Bwana mtazamaji wa Nakivona Sports, hapa tuko maeneo ya njia panda, na hii ni safari kutoka Dar es Salaam kuelekea katika jiji la Arusha, jiji la kitalii, kwenda kushuhudia mchezo wa NBC Premier League duru la pili baina ya mnyama Simba dhidi ya wenyeji wao Coastal Union Mangush. Coastal wamechagua uwanja wa Sheikh Abeid Arusha kwa uwanja wao wa nyumbani baada ya kuwa uwanja wao wa asili katika jiji la Tanga, uwanja wa CCM Mkwakwani, kuwa kwenye ukarabati mkubwa. Hivyo mchezo huu unapigwa katika jiji la utalii, jiji la Arusha kama nilivyokuambia hapo awali, lakini pia mnyama Simba akiwa anatoka Dar es Salaam ambako mchezo uliopita kwa mnyama Simba ulisha kwa sare goli 2-2 dhidi ya Azam FC katika dabi ya Mzizima. Nini ambacho kinaendelea hapa? Tupo na baadhi ya wadau, mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba ambao wameanza safari takribani usiku uliopita, na hii ni sehemu ya safari. Tuna hapa ni njia panda katika mkoa wa Kilimanjaro, tukiwa tunaitafuta Arusha, mji ambao una vivutio vingi vya kitalii, na hii inadhihirisha namna ambavyo NBC Premier League ipo kwenye duru la lala salama, duru la pili, na huu ni mzunguko wa pili ambako mnyama Simba anahitaji alama tatu ambazo zitamsaidia kufufua matumaini ya kurudi kileleni baada ya tarehe 1 itakuwa ni tarehe 8 na dabi ya Kariakoo itakwenda kupigwa katika jiji la Dar es Salaam, na hapa ndipo tunajua nini ambacho kinazungumza kuhusu soka, na kwa kuwa tupo tangia mwanzo wa safari mpaka sasa, tutakuwa tunakujuza kila kitu kuhusiana na mchezo huu, lakini pia tutakuwa tunakupa stori za mashabiki ambao tumeandamana nao kutokea tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi, Dar es Salaam. Mimi ni Sike Fred Eli Capitano nikiwa na malikia wa kamera si mwingine Jackie. Twende ukasikie mashabiki wanasema nini kuhusiana na safari hii, lakini pia wanasema nini kwa kuhusiana na mchezo dhidi ya Coastal Union Mangush. Nifuate. Bwana mtazamaji, safari ya kutokea Mzizima kuelekea Arusha, safari kutoka jiji la Dar es Salaam, jiji la kibiashara, kuelekea jiji la utalii ndio hii, na safari hii ni tawi la Mpira Pesa pale Magomeni Mikumi, Dar es Salaam. Wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba wameungana na kufungamana kwenda Arusha kwenda kuipigania klabu yao wanaipenda Simba kutafuta alama tatu ndani ya dakika 90. Lakini leo ali mbele yangu sasa ndo mkuu wa msafara, si mwingine wewe ndo mwenyekiti Shebedu Shabani mwenyewe. Nataka utuambie aye
Legendary.
hii ndo kwa ndo mwenyewe mwenye shughuli yako.
Legendary mwenyewe. Mkulungwa, Mkulungwa. Yaani kwa Kiswahili cha wale Wazaramo Mkulungwa. Lakini hii tunaweka legendary wa ubaya ubwela.
Wewe mwenyewe ndo gwiji
Legendary.
Garacha.
Mwenyewe tena ndo mwenyewe kamanda tena.
Bwana, safari tumeanza Dar es Salaam na tumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa njia panda eneo la mkoa wa Kilimanjaro. Tumebakisha kipande kifupi kwenda kuingia jiji la Arusha, na safari tuko salama kwa 100%, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba mmejiweba kuelekea Arusha kwenda kutafuta alama tatu. Matarajio ya mchezo huo kwa nyinyi mashabiki na mchezo mnaona utakwenda kuwa namna gani? Karibu sana.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumetoka jana usiku, tumetembea usiku kucha kwa sababu barabarani nako kuna mitihani ya mambo mengi. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi saa 2 tumefika hapa njia panda Imo kama majira saa 2 kasoro. Tunapumzika kidogo, tunaendelea na safari. La kwanza hilo. Lakini la pili, mikakati yetu iko sawa sawa kwa sababu kila mechi kwetu ni finali, na sie kama tawi la Mpira Pesa kazi yetu ni kuwa mshabiki wa 12 na kusupport timu yetu kila sehemu inapoenda. Juzi tumerudi Ruangwa, tumesupport timu, tumecheza na Azam, tumesupport na bado ligi inaendelea. Nadhani tuna kama michezo 10 mkononi. Kwa hiyo tuko tayari kupambana timu yote itakapoenda kokote kwenda kupambania pointi 3. Na sio tumekuja kutembea, tumekuja kuhakikisha tunatoa support iliyokuwa kubwa ili ikiwezekana tuweze kupata matokeo, kwa sababu mechi iliyopita dhidi ya Azam tumedondosha pointi 2, tumepata 1. Kwa hiyo tunachohitaji mechi dhidi ya Coast tupate pointi 3, na tuna kumbukumbu na Coast mechi iliyopita tu ambayo tulicheza nyumbani kwetu KMC, tumeenda sare ya goli 2-2. Kwa hiyo tumekuja huku tukiwa tumejipanga na inshallah Mwenyezi Mungu atasaidia tutapata matokeo.
Mechi iliyopita ya dabi ya Mzizima, baada ya mchezo matokeo goli 2-2, kuna baadhi ya mashabiki walishindwa kuzuia hisia zao na wapo walioshutumu baadhi ya maeneo kwenye timu, kwa mwalimu na kwingineko mbali huko. Unafikiri ile mechi na Azam inaweza kuwa imeondoa afya yetu, afya ya klabu ya Simba kwenye kuwania ubingwa?
Kwa mtazamo wangu mimi ligi ni ngumu. Lazima niwaambie watu wote wajue kwamba ligi ni ngumu. Na ligi ndani yake ina mambo mengi ambayo yaliyoingilia mpaka ligi imekuwa ngumu.
Timu inawezekana zikawa bora, lakini hata hivyo ligi yetu ni ngumu sana. Kwa hiyo mechi zinapochezwa lazima mashabiki wa timu zote lazima tuwe na subira ya kuweka bakaa katika mechi zetu. Mimi kama mshabiki wa klabu ya Simba na ni mwanachama wa muda mrefu kidogo, hata kama umri wangu mdogo, nadhani nina uzoefu wa hizi mechi. Mechi inapoisha ukijiona hauko sawa sawa, usizungumze na hizi media. Unaenda kutoa maneno ambayo sio maneno sahihi. Leo nimesikia kuna watu wengine wanamlaumu mwalimu Fadlu Davids. Lakini mwalimu huyu ndo aliotutoa ile miwani ambayo mpaka leo kuwa hapa tulipo, kwa sababu tulishapotea kabisa na timu yetu tunaona inacheza. Lakini watu watambue kwamba ligi hii ni ngumu. Kwa hiyo sio ligi ya kwamba unatoka nyumbani ukategemea una matokeo yako mfukoni, ukija pale Benjamin Mkapa au ukija KMC Complex unajua utapata matokeo. Leo toka ligi imeanza tuna michezo 18, 19. Kila mechi ambazo Simba wanacheza nje ya Dar es Salaam kuna watu wanaenda kufuata hii timu, na kuna mechi tushai kutoka suluhu na kuna mechi dhidi ya nyuma mwiko sisi mechi tumepoteza, lakini hatuwezi kukata tamaa. Lakini kila kitu tunajua kwamba ligi hii ni ngumu.
Samahani mwenyekiti, kusogea kwenye kivuli kidogo picha patikane uzuri. Hapo unyama. Ligi
ni ngumu. Sasa mtu usitoke nyumbani ukiwa na matokeo yako mfukoni. Na ndio maana unaona hata kuna mashabiki wa timu nyingine ya upande wa pili watakapoenda sare wanasema kwamba wamelogwa, wamemwona mzee Dalali sio amefuatana nani si na nani. Lakini mimi niwaambie tu, hii ligi ni ngumu. Wanaofanya ligi hii nyepesi ni wao, kwa sababu wana mipango wanafanya, na tunaona mechi zao ni dhaifu, kwa sababu mpaka mwalimu ambao walikuja kumleta wao walimwamini ni kocha mzuri, kasema ligi yetu dhaifu kwa sababu timu yake ikicheza beki anaanguka mwenyewe, mshambuliaji wake anaenda anafunga, mshambuliaji wa timu pinzani anacheza naye akitaka kwenda kufunga mpira anapiga nje au anajiongesha, mwisho wa siku anatoa. Mwalimu wao akaona ligi nyepesi, mwisho wa siku wamemuondoa. Sasa mimi niwaambie ligi hii ni ngumu. Simba mechi zetu zote hakuna mechi nyepesi. Mechi ya Namungo ilikuwa ngumu, mechi ya Azam ni ngumu, mechi ya Coast, mechi zetu mpaka ya wale wanaotoka ambao wana point 15 wako chini kabisa, kwetu ni ngumu. Kwa hiyo sisi kama Simba na kama mashabiki tuna nafasi yetu, na ndio kama unavyoona tunakuja kusupport timu yetu ili tuweze kupata matokeo.
Unajua kwa msimu bado ni yale yale, kama ubingwa lazima uje unyamani, au unahisi safari imeanza kuwa ngumu?
Tunachukua ubingwa na ndo nia yetu na malengo yetu hayo. Na mpaka sasa hivi tuseme hatujafanya vibaya, sababu tumecheza mechi 18, 19, tumetoka sare mechi kama mbili si tatu na tumepoteza mechi moja. Tena hiyo moja tuliyopoteza kwa kulazimishwa na mwamuzi Kayoko. Kwa hiyo mimi niseme tu timu yetu iko bora na mategemeo yetu na malengo yetu. Mwalimu Fadlu Davids anatengeneza timu, lakini tunahitaji ubingwa kwa sababu tuna miaka mitatu tumepoteza ubingwa kizembe kwa sababu ya watu wachache ambao watu wao wengine wachezaji tayari washaachwa. Sasa safari hii tuna vijana ambao wako sawa sawa na tuna wachezaji wako vizuri, tuna uhakika mwaka huu tutachukua ligi ya Tanzania bara, na nia yetu na kiu yetu kubwa kwenda kuvunja rekodi yetu ya 93 ya kuchukua kombe la shirikisho.
Utakia safari njema.
Nashukuru sana.
Asante.